Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video
Oh, oh, oh. Siku moja nilisafiri safari toka mbali pamoja na watu wengi tukiwa kwenye gari moja. Siku moja nilisafiri safari toka mbali pamoja na watu wengi tukiwa kwenye gari moja. Ilikuwa ni jioni, wakati tunakaribia kufika, ghafla ajali ikatokea, watu wengi wakafa. Mungu aliniponya, lakini niliumia moyoni, watu kufia mwishoni mwa safari. Mungu aliniponya, lakini niliumia moyoni, watu kufia mwishoni mwa safari. Nikiwa katika maombi ya kumshukuru Mungu, Mungu akasema nami kwa habari ya ujumbe huu, usipotelee mwishoni, mwishoni hatari mbaya kupotelea mwisho, usipotelee mwishoni. Mwanangu ima, waambie watu wangu wasipotelee mwishoni. Tazama naja upesi. Usipotelee, usipotelee, usipotelee mwisho.
La wokovu. Usiruhusu upoteze huyu Yesu kwa sababu ya mambo machache ya dunia. Watu wengi wamepoteza eneo la Kristo kwa sababu ya mambo mengi ya dunia. Wahubiri wengi wamepotelea mwishoni kwa sababu ya mambo ya dunia. Wahubiri wengi wamepotelea mwishoni kwa sababu ya majina. Waimbaji wengi wamepotelea mwishoni kwa sababu ya majina. Leo ninaangalia vitu vinavyoendelea. Watu walioko wengi sana wamebebwa na mafundisho ya uongo kwa sababu hawa watu baada ya kupotea. Watu kama hao unapowasikia kina Mwamposa walikuwa ni watumishi wa Mungu wazuri sana, lakini kwa sababu ilifika wakati wakapotelea mwishoni. Haya ndio unayaona leo, mambo unayoyaona. Wameanza vizuri, wameanza vizuri, wameanza na roho wa Mungu kabisa, wameanza katika matakwa ya Mungu, lakini baada ya pale wamepotelea mwishoni. Usiruhusu manake upotelee mwishoni, mtu wa Mungu. Hata kama leo unachunga mahali pagumu, hata kama leo una njaa, hata kama una ziki, hata kama leo kuna mahali ambako unapitia changamoto, lakini usiruhusu kufiisha mwishoni. Angalia leo, baada ya manake ya kupotelea mwishoni, hao watu wamekuwa waganga wa kienyeji, wamekuwa wakiuza chumvi na mafuta, kina Sugue, kina Mwamposa, wamekuwa wakidanganya watu kinyume na matakwa ya Mungu, kwa sababu wamepotelea mwishoni. Lakini walianza vizuri, kina Marisa hata Mwanza walifanya mambo mazuri. Wewe angalia juu ya klipu hizi, utajifunza mambo mengi. Watu walioko pale kwa Mwamposa ni watu maelfu maelfu wamejaa, lakini wamezuili, manake hawafundishi kweli ya Mungu, hawafundishi kuwa na hofu ya Mungu. Kwani wamepotelea mwishoni. Nini unachokuja kujifunza sasa? Ni mahali pa wewe kushikamana na Mungu huyu. Nataka nikwambie, Yesu alizitaja nyakati, akasema kutakuweko na nyakati chache za hatari. Unajifunza nini leo juu ya haya mambo? Unajifunza nini ukiwa manake mbele yako leo? Kwa nini? Wapime watu hawa katika matendo yao, yapime katika gumzo lao, hapo ndio utafahamu. Usipotelee mwishoni, mtu wa Mungu. Wewe ambaye leo umeshika na kusudi, umeshika kondoo, manake kuna kondoo wako mbele yako. Kuna watu leo waangalie washirika wako pale kwa Mwamposa ni wengi sana, maelfu maelfu, lakini hawajafundishwa kweli. Wale watu wangekuwa wanafundishwa habari ya kuacha uovu, ya kuzungumzia habari ya mema, nataka nikwambie Yesu angekuja kuchukua wateule wengi sana. Nataka nikwambie tushikamane, watu wa Mungu, kuwa mhubiri huyu Yesu ambaye hajachakachuliwa. Usiishie mwishoni kwa sababu ya tamaa za muda za dunia hizi. Biblia inasema kwenye kitabu manake cha waraka wa Yohana anasema mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Manake usipende kuipenda dunia kwa sababu kuna majira machache. Watu wamepotea mwishoni kwa sababu ya mambo ya kutokufahamu. Mtumishi wa Mungu, ulianza vizuri, ulianza kwa Roho na kweli, ulianza majira mazuri. Hivyo basi usipotelee mwishoni kwa sababu ya majira unayoyaona. Usipotelee mwishoni kwa sababu kuna kitu unachokiona cha muda mchache. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wewe mhubiri, wewe askofu, kwa sababu ya jina usirudi nyuma, kwa sababu ya jina ukawa na kiburi. Wewe mtume, rudi kwenye nafasi ambayo kweli Mungu amekuitia. Wewe Mwamposa, wewe Suguye, wewe manake Jodevi, rudini kwenye nafasi ya Mungu aliyowaitia ya kufanya mema, manake ya kuwakilisha siri za Kristo. Msipende dunia kwa sababu ya tamaa za muda mchache. Hayo mafanikio unayoyaona leo hayabebi miaka. Nataka nikwambie, miaka tulionao ni michache sana. Watu walipewa na Mungu miaka mpaka 100 na, lakini kwa sababu ya dhambi ilipoingia miaka ikapungua, watu waliishi mpaka miaka 2000. Lakini lazima ujue tunafanya mema haya kwa sababu tunasubiria taji la uzima. Usipotee mtu wa Mungu kwa sababu ya majira ya muda, kwa sababu ya tamaa. Mtu wa Mungu usirudi nyuma.
Nataka niwafundishe nyinyi nyote.
I want to teach all of you.
Kila mtakapokwenda na mafuta upako au na neno la Bwana.
Wherever you go with the word of God or anointing oil, the word of God or testimony,
Neno la Bwana la ushuhuda. Magonjwa yakiona yanaingia ile nyumba, yataweka mikono kichwani.
when disease sees you enter in that house, they'll put its hands in their heads and say, oh, oh, we are destroyed now.
Yanasema tumeharibika sasa, mambo yameharibika.
Things are destroyed now.
Papa nani? Hapo sasa nataka kidogo kwanza kuwatisha kidogo kwanza, mjue kwamba kina moto mkali. Hapa kwanza nashtua kidogo hapa. Wewe tujapiga hela. Alafu natoka nakuja na huku sasa. Kaa hapo hapo, sifaya kali kaa hapo hapo. Alafu nakuja na huku sasa hapa. Nakuja na huku sasa, mtanunua tu. Hapo nakuja hapa na makomando wa Yesu, watoto wa Bwana, Roho wa Baba niliyowaletea usiku wa leo, yeye hahitaji kisaidizi, yeye hahitaji nyongeza, yeye hahitaji makorokoro, yeye hahitaji chochote, anajitegemea mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, asante komando, asante jamani, makofi kwa ajili ya watu. Hao watu wako vizuri sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, naposema kwa habari ya Mungu Roho Mtakatifu, naomba toa ufahamu wako, toa ujuzi wako, toa upeo wako kwenye vitu vya kushikika. Hafanani na vitu vilivyotengenezwa na wanadamu, maana wanadamu ni matokeo ya yeye mwenyewe Mungu Roho Mtakatifu. Sasa huwezi ukamfananisha na vitu vilivyotengenezwa na watu waliowaumba yeye mwenyewe. Sema amina, watoto wa Bwana. Na ndio maana unaona kizazi kimepokea mapokeo ya ajabu ajabu, alafu Roho mwenyewe haonekani, moto hauwaki. Nataka fire, fire alitokei. Kwa nini alitokei? Kwa sababu watu hawajamfahamu Roho Mtakatifu kwa kina. Wengine wamemfananisha na chumvi. Sijaja na chumvi hapa, na chumvi si kwa nini nilisahau chumvi. Wengine wamemfananisha na mafuta. Wamemfananisha na kila aina ya vimbwanga Roho Mtakatifu kwenye hichi kizazi. Na wengine tunao makanisani, haya makanisa yetu ya Kipentekosti haya, haya makanisa yetu ya kirokole haya. Anakuja ibada ya kwanza ya saa 12 mpaka saa 2, akitoka ibada ile ya saa 2 ana chimbo lake. Kuanzia saa 4 saa 5 ana eneo lake hapo. Ana maji kwenye mapochi, ana maji kwenye madude gani. Sikiliza komando wa Yesu. Huyu Roho Mtakatifu ninayemsema usiku wa leo anajitetea mwenyewe. Hahitaji nyongeza yoyote ile kutoka kwako ili akusaidie. Ukishampata una ukamilifu wa kutosha ndani ya Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Kwa hiyo hajawahi kuwa mchanga, hajawahi kuwa mikate, hajawahi kuwa sijui nyanya chungu, hajawahi kuwa vimbwanga vyote mnavyovifahamu. Vyote. Vyote. Mimi kidogo kwa umri kidogo, kwa umri kidogo, Bwana amenipa neema pia ya kuonaona ule Upentekosti wa miaka ya 90 kuja huku. Nimeuona kwa macho hivi. Nimeuona kwa macho. Mimi nimekulia Jerusalem Temple pale Sokomatola Mbeya pale. Ndipo nilipokulia pale.
Kwa nimeliona kanisa la miaka ya 90 kuja huku chini huku. Kwa umri wangu nimeonaona. Nafahamu Roho wa Bwana alipokuwa anashuka na kutembelea watu, watu walikuwa wanafurika mpaka wanaogopa. Na maeneo mengine yalikuwa hayana vyombo kama hivi vyombo vyetu vizuri vya hapa Kinondoni hapa. Kuna vyombo vya baraka kama hivi vingi, ma system makubwa kama haya na nini, wala haikuwepo kama hivi. Lakini walimfahamu Roho Mtakatifu bila nyongeza ya kitu kingine chochote kile. Kwa alipokuwa anashuka, alikuwa anashuka kwa upana wake na mabadiliko yalitokea katika jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Si mnaona nyinyi mashahidi, nyinyi wenyewe mashahidi hapa. Tukianza kuomba wale wale ambao walikuwa wanarukaruka hapa, utaona wote wako nje. Wote wako nje wanatembea tembea nje. Siku hizi nimebadilisha mifumo ya hii mikesha hii. Tukianza maombi tu huwa natembea na makomando wangu kama 8. Leo sijatembea nao kwa sababu ya majukumu ya kanisani. Kama 8. Ule muda wa maombi milango yote inafungwa. Pale pamefungwa, hapa pamefungwa, hapa pamefungwa. Kwa sababu ya ile hali unaona maombi yanaendelea huku ndani. Moto umewaka, wengine wanapiga story pale, wengine wanakuta story pale, mwingine story pale, mwingine story pale. Sasa haya mambo makomando nyewe wazuri wa hii section ya Kinondoni hauwezi ukayakuta kwa watu waliojaa roho katika jina la Yesu. Kwa watu ambao wamejaa roho, mikesha kama hii ni fursa. Ni fursa ya kukaa na Bwana kwa upana wa kutosha. Mimi nakumbuka tulikuwa tunashindana na jamaa yangu mmoja anaitwa Mchungaji John Peter. Yule baba sasa hivi ana kanisa maeneo ya Buhongwa kule Mwanza. Tulikuwa tunashindana kwenye mikesha kama hii, namwambia kabisa, wewe John Peter, leo mimi natoboa, wewe unalala, mimi silali wala nini. Tunashindana. Ilikuwa ni kama ujinga, lakini ujinga uliotukomaza kwenye mikesha kama hii. Kwa hiyo mimi kwenye maombi unakuta tukiingia kama hivi, hivi tukiingia tu roho, jamani, Roho Mtakatifu, jaeni roho nyie watu katika jina la Yesu. Nenda kule, huyo ndo John Peter, huyu Peter Maenge vile vile. Kwa hiyo mimi wakati tunaomba kanisa limejaa limefurika mpaka kule, simuangalii.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video
Haleluya! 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 Pokea baraka zako, pokea upenyo wako, hutabaki jinsi ulivyo kuwa. Wow! Ha! Gusa watu saba, waambie ninaona aliyekalia nafasi yako anaiachia, aliyechukua kitu chako anakirudisha kwa moto. Gusa watu saba, lipua, piga rangi. Wow! Wewe unaniangalia sasa, unaniangalia kwa njia ya television. Wewe unaniangalia sasa, popote unaponiangalia, ninaomba nafasi yako nzuri iliyochukuliwa na adui irudishwe. Nafasi yako nzuri iliyochukuliwa na adui pasipo wewe kufahamu irudishwe. Mungu akurudishe kwenye nafasi yako nzuri. Mungu akurudishie nafasi yako nzuri. Urudi kwenye nafasi yako. Urudi kwenye nafasi yako nzuri. Kama ni wewe sema narudi. Sema narudi. Mungu wa mbingu na nchi akurudishe kwenye nafasi unayotakiwa kuwa. Mungu akurudishe kwenye nafasi unayotakiwa kuwa. Rudi kwenye nafasi yako. Rudi kwenye nafasi yako. Haleluya. Wako watu hapo unaniangalia, baada ya leo utashangaa kuna mahali utaingia na watashangaa watu umeingia ingiaje. Baada ya leo kuna kitu utakipata na watu watashangaa ulikipata pataje. Kuna kitu kipya kizuri kinakuja kwenye maisha yako. Kuna kitu kipya kizuri mikono yako itakishika. Watu hawajaelewa. Nasema kuna kitu kipya kizuri utakachokipata. Kama wewe sema amina ya nguvu. Nasema kuna kitu kipya kizuri na cha kupendeza Roho Mtakatifu anakupatia. Ukisema amina ya nguvu unaunganishwa.
Ni Mungu wa mambo mapya. Kuna kitu kipya kinakuja kwako. Kuna watu mnaniangalia kwa njia ya television. Roho wa Mungu ananiambia kuna kitu kipya kizuri kikubwa kinakuja kwako. Kitu ambacho ndugu zako hawana wewe utakipata. Cheo ambacho ndugu zako hawajawahi kuwa nacho wewe utakipata. Utajiri ambao babu yako, bibi yako, baba yako hawajawahi kuwa nao wewe utakuwa nao. Kama ni wewe piga kelele, sema nitapata. Mara tatu nitapata. Woo. Roho wa Mungu amenibadilisha, sitabaki nilivyokuwa. I will never remain the same. I will never remain the same. The Holy Spirit changes me. I will never be same again. Sitabaki nilivyokuwa. Sitabaki nilivyokuwa. Roho wa Mungu amenibadilisha, sitabaki nilivyokuwa. Sitabaki nilivyokuwa. Sitabaki nilivyokuwa. Roho wa Mungu amenibadilisha, sitabaki nilivyo.
Eh?
Naitwa Amina.
Amina, umekuja na nani?
Nimekuja na wifi.
Na?
Nimekuja na wifi.
Umekuja na wifi yako?
Ndiyo.
Amina, we ni mchawi.
Ndiyo.
We ni mchawi wa kitaifa au wa kimataifa?
Wa kitaifa.
Umetumwa ufanye nini?
Nilete sadaka.
Shetani amekutuma?
Hapana.
Umekuja umetumwa hapa kanisani uje ufanye nini?
Nije nitoe sadaka.
Hapana, umetumwa uje ufanye nini? Kuna agizo umepewa?
Hapana.
Huwezi kunikataria. Huyu ni malikia mkubwa sana, na hayo madudu yameshamvuruga akili, hayuko hapa, yuko kuzimu. Kwa unaweza kuona kama zina akili zinaingia na kutoka, kumbe yeye hayupo tayari, yuko kuzimu. Ni mtu mzito sana.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Na mimi nimeona ametumwa aje aniangushe.
Yes.
Kwamba
Akanasa.
Yes.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
lakini
Wanase wasinase. Sema Yesu fichua.
ametumwa. Sema amina nzuri.
Amina.
Ili aje aniangushe mimi, aniue. Wako wengi sana. Hebu naomba niletee ule dada
Oho!
Sema tayari.
aliyevaa kofia. Ule aliyevaa kofia yule.
Tandao umekamatwa.
Tayari.
Yule aliyevaa kofia.
Tandao umenaswa.
Tayari.
Ni kofia au ni boshori ni nini likitu kichwani pale? Kama ni kofia au ni kitambaa. Mlete.
Wanavyonaswa wananaswa na wakwako.
Oho!
Piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Ndio.
Sema Yesu fichua na kwangu.
Yesu fichua na kwangu.
Unaitwa nani?
Agnes.
Agnes, una miaka mingapi?
19.
Miaka 19 Agnes.
Ndio.
Agnes, nataka nikusaidie, uko tayari?
Ndio.
Hiki kikundi kibaya nani amekuingiza?
Mama yangu mzazi ipo Njombe.
Mamako mzazi yuko wapi? Yuko Njombe.
Ndio.
Alikuingiza toka lini?
Nipo darasa la 6.
Toka darasa la 6.
Ndio.
Kwa hiyo amekutuma ndo unafanya vituko kanisani.
Amekamata vichwa vyote vya watu kule nyuma kule.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Yes.
Tikisa jirani yako, mwambie usifiche uso, anakuja. Aje asije.
Hapo katikati kuna upepo unatoka pale.
Oh. Yes.
Unaswe au tuache hivyo hivyo?
Unaswe, unaswe, unaswe.
Ushughulikiwe au tuache hivyo hivyo?
Ushughulikiwe.
Hebu nyosha mikono yako, sema roho ya uchawi na ushirikina inayotushambulia mimi na familia yangu, sema tunailaani
Roho ya uchawi na ushirikina tushambulia mimi na familia yangu,
Tunailani na kuitengua kwa damu ya Yesu Kristo.
na kuitengua kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu ilaani na kuitengua popote pale ulipo.
Ndio, kwa damu yako Yesu Kristo Nazareti, jina lako lenye nguvu na mamlaka, tunalani na kuitengua roho ya uchawi na ushirikina inayofuatilia ndani ya familia, tunatengua, tunalani kwa jina lako Yesu, roho ya uchawi yote.
Ya muda mchache kwa sababu ya matakwa ya dunia. Watu wengi leo wamemwacha Yesu kwa sababu ya kuwa viongozi, kwa sababu ni maaskofu, kwa sababu maanake ni watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, Yesu atarudi kwa sababu kuja kulichukua kanisa ambalo lilivumilia. Yesu atakuja kurudi kulichukua kanisa lililoshika roho na kweli. Leo makanisa mengi leo yamekuweko kama uganga kwa sababu hakuna utofauti, na ndio maana lazima ujue hii mifumo, lazima ujue roho wa Mungu alipoondoka mifumo hii ikawa ya kawaida. Nataka nikwambie, usifanye ukawaida tu, usiishi maisha ya kawaida tu ukamsahau huyu Mungu aliyekupa hiyo huduma. Nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, kama Mungu alivyokupa leo huduma, kama Mungu jinsi ambavyo amekupa matakwa ya roho mema, kama jinsi Mungu alivyokupa habari hii njema, ndivyo Mungu ambavyo atakuja kulipa ujira. Nataka nikwambie, wewe umeanza vizuri Mwamposa, wewe umeanza vizuri, lakini mwishoni umeenda kubadilika kabisa. Mmeanza kubadilisha lile eneo la Kristo ambalo lilikuwa gumzo. Mmeanza vizuri kwa unyenyekevu, lakini kwa sababu ya mambo ya masaa mmepotelea. Nataka nikwambie, msiipende dunia kwa sababu anasema Biblia, mtu akiipenda manake dunia, kumpenda Mungu ndani yake manake hakumo ndani yake. Dunia hii watu wengi wanafikiria leo ya kwamba labda wataifurahisha. Nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, wewe ambaye unataka unawaza wazo la kukata tamaa kwenye huduma, usiondoke kwa sababu ya hizi tamaa. Wengine walikuwa wamesimama kwenye msingi kabisa, lakini walipoona miujiza ile ya kina Suguye, ya kina Mwamposa, wakakimbilia huko. Wengine waumini walikuwa wamesimama vizuri kabisa, lakini walipoona yale matakwa wakakimbilia huko. Kwa sababu gani? Ya kutokuwa na kufahamu nyakati au muda ambao Yesu aliutaja. Nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, siku tulizonazo ni chache. Unapoona udanganyifu umekuwa mkubwa, ujue kuna mambo ambayo yamekaribia. Biblia inasema asomaye ndiye afahamu. Maana Biblia inasema itakuwa nyakati zile kama vile Biblia inasema kama nyakati za Sodoma, manake watu watakutwa, manake wamejisahau. Ndivyo wakati kama tunavyotaja kwamba wakati watu wanajisahau, wakati majira yanabadilika, wakati chachu inakuwa kinyume, wakati watu wanapojipenda wenyewe, wakati watu wanavyopenda madaraka na pesa, wakati watu wanavyoendelea kupotosha, kama leo wanavyouziwa watu chumvi na maji. Watu wako wengi sana pale kwa Mwamposa. Wale watu wangefundishwa habari njema, wale watu wangefundishwa habari za Yesu wakawa na hofu ya Mungu, mimi na imani kabisa wangemwona huyu Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu leo, wewe ambaye umepewa kuisema kweli, tuungane pamoja tuizungumuze, ili watu tuokoe kutoka kwenye manabii hawa waliowavamia watu kwa sababu ya kutokuwa na nuru ya Kristo, kwa kutokuwa kufundishwa katika nia ya Mungu. Nataka
Mbona ulianza vema, ulikuwa mwaminifu. Mbona ulianza vema, ulikuwa mwaminifu. Mbingu zilikutegemea, nani amekudanganya? Mbingu zilikutegemea, nani amekudanganya? Umeabudu miaka mingi, umetumika muda mrefu, umepitia majaribu mengi, Sana sana. Usipotele, usipotele mwisho. Watu wasemapo kuna amani, usipotele, usipotele mwisho.
Uharibifu unakuja upesi.
Hatari mbaya, potelea mwisho.
Hallelujah. Oh,
Hatari mbaya, potelea mwisho.
hallelujah. Hatari.
Inauma sana, sana, sana.
Inauma sana, sana,
Inauma sana, sana, sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu, kama unalisoma neno, kama unalijua, kama unafahamu nyakati za Yesu alizozungumza, kama unayafahamu matakwa ya Mungu, hautapotea sasa hivi katika injili zilizoingia. Kwa nini watu wengi leo hamtofautishi? Kwa sababu mlipewa za manake mnatamani kuyaona tu mambo yenu yanaenda, lakini kumbe hamjui hata hiyo miujiza mnayopewa leo haiendi kudumu. Yani yale ni kama vile mazingara. Shetani waga aponyi mtu. Miujiza iliyofanyika kwa Farao haikufanyika kwa Farao, Mtumishi wa Mungu, usifurahi tu kupokea leo miujiza unayoiona inafanyika leo. Usifikiri tu kwamba ile miujiza kwamba itakuja kukusaidia. Ile miujiza ina vitu viwili. Manake yale ni kama vile shetani waga anafanya kitu cha kuwachelewesha watu. Muujiza shetani aliyofanya kwa Farao, manake ulikuwa sio muujiza halisia. Alifanya vitu vya uovu ili wale watu wachelewe kumwamini Mungu wa kweli. Kuna mambo unapoyaona leo yanafanyika juu ya hawa manabii au juu ya mitume hawa, sio kwamba yatakuja kudumu au yatakuja yawe na nguvu au yatakuja manake yawe na wakati kwamba yatabezi kuwa manake ya milele. Unapoona leo mtu unaona leo anatoa pata zile shuhuda, ni kama vile ni vitu vinatafutwa kuja kukufunga au kuja kukamata we akili au kukuchukua akili usiweze kushikamana huyu Mungu. Lakini nataka nikwambie yale yana muda. Biblia inasema ya kwamba asomaye na afahamu, nao watadanganywa wengi. Kwa nini? Leo unapoona leo kuna watu wako wengi sana wamekaa kwa bulldozer, huyu kwa Mwamposa wanamuita manake bulldozer. Kuna watu wamekaa pale, wangefundishwa ule ukweli, wakaambiwa habari za Yesu za kweli, yule baba angepata manake taji ya uzima kubwa mno. Manake tunalilia taji ya uzima. Ndio maana Kristo Yesu aliposema kwenye kile kitabu cha Marko kwamba 16:15 kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatiza ataokoka. Alikuwa analenga taji ya uzima. Wale watu wakitolewa kwa Mwamposa leo wasiaminishwe vile, wakahubiriwa habari za Mungu, wakayaishi maisha ya kiroho. Wale watu ambao leo wamebebwa kwa Malisa wa Mwanza, wakabebwa kwenye makanisa haya, wangehubiriwa kweli. Sasa Yesu akawa na watu wengi kama hawa. Mimi nataka nikwambie, Yesu angekuwa, manake tungepata watu wengi sana. Sasa nataka nikwambie leo, mtumishi wa Mungu, utakuja kudaiwa ambaye leo huoni, haukemei, huzungumzi haya, huambii watu kweli, huwapi watu kuwaonyesha ile njia. Nataka nikwambie Yesu anarudi. Wewe unapofikiria kwamba, nataka nikwambie watu mnajidanganya leo kwenye majira yenu, mnafikiria kwamba labda tunapoleta habari njema, mnafikiri labda tunawaletea kama vile kuwakashifu. Nataka nikwambie sisi tumepewa kuonya, tuliopewa kuonya tunaonya bila kuogopa, bila kusitasita. Nataka nikwambie Yesu anarudi. Wewe leo, wewe brandi kule, wewe jifanye wewe kuwa muhuni, wewe jifanye maana kupoteza muda. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kama ulikuwa umeiacha njia, rudi ukatubu. Hata wachungaji leo wenye makanisa ambao mjajulikana kwenye mitandao, mjajulikana kokote kule, naomba mshike ile kweli, maana haya ndiyo Biblia inasema mwenye masikio na asikie. Yesu alikuwa anasoma anaeleza haya. Nataka nikwambie upotofu uliopo leo ni mkubwa kuliko mambo ambayo unayadhania leo. Uharibifu ulioko leo ni mkubwa kuliko mambo ambayo ungeyaona leo. Lakini wewe mwenye macho, lakini wewe mwenye masikio, unajifunza nini leo? Tuna tofauti na dunia kwa sababu tumewekwa kuwa zamana ya Kristo. Wako watu wengi sana wa mataifa ambao tutawafanya, lakini tunafanyaje sasa?
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi.